Online TV.
Watoto wenye uhitaji maalumu wanaoishi katika kituo cha Mwana Orphanage kilichopo Vingunguti jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuingilia kati mgogoro wa umiliki wa nyumba waliokuwa wakiishi, wakidai kudhulumiwa haki yao ya makazi. Naifat Daudi, mmoja wa watoto wanaolelewa katika kituo hicho, akizungumza kwa niaba ya wenzake wakati wa ziara ya mbunge wa jimbo la Segerea Agnesta Kaiza, amesema kuwa licha ya kumiliki nyaraka halali zinazoonyesha umiliki wa nyumba hiyo, bado suala lao halijapatiwa ufumbuzi wa kisheria kwa muda mrefu. Wameeleza kuwa hali hiyo imeendelea kuwaletea hofu na sintofahamu juu ya mustakabali wao, wakiiomba serikali kuharakisha hatua za kuhakikisha haki yao inalindwa.
Kwa majina naitwa Naifat Nasr Daudi, miongoni mwa watoto ambao wamelelewa hapa toka wadogo mpaka nimekuwa. Sisi kama mnavyotuona hapa, kwanza sina budi kuwashukuru na kumkaribisha mbunge wetu na wote ambao mmeambatana naye. Asanteni sana. Lakini mimi nimesimama hapa kuwawakilisha wenzangu kwa changamoto kubwa ambayo inatusumbua. Tunateseka sana. Sisi tulikuwa tuna nyumba yetu, tumekaa tunasoma, tumekaa miaka mingi sana toka tuko wadogo. Tumekuja tumedhulumiwa, tunakuja tumekaa katika hii nyumba. Tunalipa kodi, tunateseka. Mwenye nyumba ikifika mwisho wa mwezi haelewi, anataka kodi yake. Juzi hapo ametuletea madalali na kusema kwamba nyumba inauzwa. Sasa sisi tunatoka tunaenda kukaa wapi? Tunateseka miaka mingi sana. Kesi yetu mara wa kutushughulikia inaishia kati, kwa sababu sijui ni wanyonge au ni vipi. Dokumenti zote zinaonyesha kama hii nyumba ya kwetu kule gorofani ni ya kwetu, lakini aliyetudhulumu bado anaendelea kusurvive vizuri na hata hajafanyiwa chochote. Sisi tunateseka kisa kodi, kisa nini, lakini yeye huko anaendelea na maisha yake. Kwa hiyo nilikuwa namuomba Rais Samia na mbunge wetu hapa na yote yule atakayeweza kutusaidia atusaidie hili, kwa sababu tunateseka. Mwenye nyumba yani haelewi kabisa kama umekosa kodi. Tunateseka sisi, tunadhalilika, lakini haki yetu hatuipati. Miaka mingi tunapambana, toka mimi niko mdogo tunasoma kwa shida mpaka sasa nimekuwa, lakini haki yetu hatujaipata. Kwa hiyo nilikuwa naomba ili lifanyiwe kazi.
Nitoe pole kwa haya niliyoyasikia na tuliyoyasikia kwa pamoja hapa yaliyoyakumba wenzetu kwenye hiki kituo, kwa maana ya watoto wetu yatima. Naomba niwaambie jambo moja. Nitakapotoka hapa siku ya leo, naenda kuanza moja kwa moja kushughulikia jambo hili ambalo nimelipata. Kuna msemo unaosema hivi, bora umuumize mtu mwingine wa kawaida. Hata vitabu vitakatifu, najua hata Waislamu iko, kwetu sisi Wakristo hipo, hata wasiokuwa na dini mioyoni mwao wanayo, kwamba unapomgusa mtoto yatima umeigusa mboni ya Mwenyezi Mungu. Yaani muumize mtu yoyote yule, muumize kabisa, lakini usiumize yatima, kwa sababu yatima baba yake na mama yake ni Mwenyezi Mungu, hakuna mwingine. Na sisi tulioko duniani hapa, mimi pamoja na mwenyekiti huyu wa serikali mtaa ambaye mmetuamini mkatupa dhamana ya kusimamia rasilimali zenu, ya kusimamia masuala mazima ya kijamii, tusiposimama na hili ambayo nimelisikia leo, hatupaswi hata kuitwa ni viongozi. Na uzuri mamangu, wakati unaongea hapa umesema kwamba naomba na Mheshimiwa Rais asikie. Ninaamini itamfikia, na mimi kama mbunge nitahakikisha imemfikia na kuahidi na kiahidi kituo pia. Mama Samia Suluhu Hassan ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni rais anayetokana na Chama cha Mapinduzi, lakini ni rais wa wananchi wote, na waliomchagua ni wa vyama vyote. Na bahati nzuri yeye mwenyewe ameelezea moja kwa moja kwamba wakati wa siasa umekwisha, twende kuwatumikia wananchi. Na ndio maana mimi mnaniona ni mbunge anayetokana na chama cha upinzani. Nilishinda nikatangazwa chini Ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa lugha hiyo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hawezi kushindwa kusikiliza changamoto ya wananchi wake eti kwa sababu imeletwa na mpinzani. Haiwezekani. Kilio hiki mamangu nataka nikwambie, nitakifikisha kwanza bungeni, lakini pia nitahakikisha hata Mheshimiwa Rais kinamfikia na kuhakikishia kitafika Mheshimiwa mwenyewe. Lakini pia na mimi kama mbunge, jambo hili kuanzia leo nimesema na kwenda kusimama nalo, na mimi na mwenyekiti wa serikali ya mtaa pamoja na viongozi wote wa kiserikali walioko kwenye kata hii tunakwenda kusimama na jambo hili. Hatutakubali watoto yatima waendelee kutoka machozi wakati sisi viongozi mliotuamini na mkatuchagua tupo. Mimi kama mbunge nitakapoondoka hapa nitakwenda kuangalia namna gani nitaweza kuwabusti kidogo, niwape kodi ya miezi michache kama ni miwili mitatu, ili wakati mnaendelea kupambana na hili watoto wetu wasiweze kulala nje. Sasa mamangu, Kwa hiyo nakuahidi na mwenyekiti wangu wa serikali ya mtaa kwa haraka kabisa leo mwenyekiti wangu wa kata atakuletea kiasi cha shilingi milioni 1 kwa ajili ya kodi ya miezi miwili kwenye kituo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.